Ha? Ngonyani. Maria ndio nani?
Maria.
Eh.
Namkumbuka.
Maria ni nani?
Maria hata hatumkumbuki.
Eh?
Hatumkumbuki sisi.
Maria au Mary? Maria, Mary, ni Miriam, ni Mariamu. Naanza na M.
Mary alikuwa mama yetu mdogo lakini kafariki.
Alikuwa mama yenu mdogo amefariki. Okay. Alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi huku Dar es Salaam.
Huku Dar es Salaam. Okay. Unakumbuka nyumbani kwake alipokuwa anakaa?
Nakumbuka.
Okay. Hebu nikwambie ninachokiona alafu niambie kama ni yeye alikuwa anakaa hapo au sio yeye.
Sawa.
Niambie tu ukweli.
Sawa.
Naona nyumba lakini kwa mbele kama kuna mti, kulikuwa kuna mti mbele ya nyumba.
Ndio.
Alikuwa anakaa hapo mbele kulikuwa kuna mti. Kama kuna uwanja.
Kuna uwanja mkubwa afu kulikuwa na mti mkubwa.
Kulikuwa kuna mti mkubwa, kuna uwanja mkubwa. Okay, ni mamako mdogo. Okay. Watoto wake wako wapi?
Hajazaa.
Hajazaa, hana watoto. Okay. Kwenye ule mti mkubwa naona kulikuwa kuna mnaita nini? Mikoba. Kwenye ule mti naona kulikuwa kuna mikoba. Alikuwa anafanya mambo ya kishirikina. Sijui kama mnajua alikuwa ni mchawi, mshirikina.
Mchawi.
Eh?
Tulikuwa tunasikia sikia kama ni mchawi.
Nasikia kwa nani?
Kwa watu walikuwa wanaongea.
Kwa watu wanaongea kama ni mchawi. Kwenye ule mti pale kuna vitu aliviweka. Hujawahi kusikia?
Kuhusu vitu sijawahi.
Kuhusu mchawi hujawahi kusikia?
Tulishawahi kusikia.
Tulishawahi kusikia. Mimi nimejuaje sasa? Nimekutajia na jina. Kwa sababu I thought kwamba kwani nilichokuambia umewahi kunihadithia?
Hapana.
Mimi najua historia ya familia yenu.
Hapana.
Ndio maana Mungu akanionyesha huyu mtu aliweka pale vitu vyake kwa sababu hakupata mtu wa kumkabidhi. Ile mikoba inatembea kwenye familia, inataka mtu wa kurithi, inaanza kuwatesa.
Ni kweli.
Ni kweli.
Kuhusu Songea huko ndo kuna mikoba.
Kuna mikoba
ambayo inahangaika.
Kwenu kuna mikoba, si ndio?
Kwa Songea.
Songea kwenu. Ndio naona kuna mikoba. Ile mikoba inatafuta mtu wa kurithi kwenye familia yenu. Kwa sababu huyu mama yenu mdogo huu mkoba aliubeba, amekufa ameuacha.
Ndio.
Ndio maana mtakuta kwenye maisha yenu hakuna kinachofanikiwa.
Kweli.
Nyinyi mkifanya kiendi, mambo yaendi, kuumwa, hela haionekani, mambo yanakuwa magumu na nini. Naongea na jamani, nendeni nyumbani mkaongea na wazee. Kuna mambo ya kufanya na wazee, nyumbani a tumeokoka.
Njooni mlisi mkoba huo wa uganga.
waliwaita Mmewahi kunihadithia?
Hatujawahi.
Mimi ndio nasikia nawaambia. Embo waza, unaona matatizo familia hii tofauti na familia ile, tofauti na ile, tofauti na ile tuliongea. Kila familia ina matatizo yake. Naposema ni siku ya familia, tuombee kuhusu familia. Kuna mambo ndani ya familia. Familia hii kuna mikoba, lakini hawajawahi kunihadithia, hawajawahi kuniambia, hawajawahi kusema. Lakini wao wanaitwa njoni huko kuna mikoba mlisi. Ile mikoba ndio inatesa familia. Kwa ile mikoba itatafuta watu wa kulisi. Mkikataa wanawapiga, maisha yanakuwa magumu, pesa haionekani, mtu anashambuliwa na mapepo, watoto kuumwa, watu hawataki shule wanaacha shule, sijui na nini. Kama ni binti akifika tu form 1 form 2 anapata mimba, vitu haviendi. Bwana, ili sasa ili mfanikiwe kwenye familia yenu, mnatakiwa mnaomba kwamba Mungu, kuanzia leo tunaikomboa familia yetu, tunaunganisha kwenye madhabahu ya welfare. Mikoba yote iteketee, iungue moto. Kwamba usiwepo hata kiwepo wa kulisi hiyo mikoba. Hiyo mikoba isifanye kazi. Kwa vita familia yenu ni mikoba, sio kitu kingine.
Mikoba kweli.
Wile ndo nani? Wile sijui William sijui.
Sisi kwa kweli ndugu zetu huko Songea hatuwajui.
Wengi hamwajui.
Tunawasikia sikia tu.
Mnawasikia. Mnaogopa kwenda kupewa mikoba.
Hatuendi.
Can you imagine? Hebu fikiria, waza. Na ndio maana tumeita familia tofauti. Ili nikwambie historia ya familia hizo, uone kwamba kweli Mungu yuko mahali hapa. Ili jambo ambalo Mungu anazungumza linafanyika. Nikakwambia kusanya na ndugu zako waje wamsikie Mungu anasema nini.
Sio mimi nasema nini, Mungu anasema nini. Kwa hiyo mkipiga mikoba mtafanikiwa na familia zitafanikiwa. Haleluya. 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 Umeanza kunielewa ninachokisema kwamba kila familia unayoiona ina siri ndani yake. Kila familia mnayoiona ina siri ndani yake.